Go back inside. This is the voice of the Holy Spirit. Go back inside. People spend more time to look good outside, but inside is dark. Utakuta kazini una research au una program, uko tayari kukaa kujifungia 3 days, uko ndani unaandika research, lakini huko hauko tayari kujifungia ndani kufunga tatu kavu kusoma neno na kuomba. You're not ready. Ukipewa homework kazini na bosi wako utaifanya tu, umevaa miwani kwenye kompyuta all the time you are there. Lakini sasa ukipewa homework na Roho Mtakatifu ya kufunga na kuomba, problem. So how can you see your future? How can you see your destiny if you spend your time to look good outside? If you spend your time to make your cover to look good, how can you see your future? Even if hata kama Yesu angeshuka. Ndio maana kuna sehemu kwamba alipokuwa anaambia watu wa Zabuloni, praise God, anasema akaanza kuikemea, anasema light kama miujiza iliyofanyika mle ndani ingefanyika Sodoma na Gomora, wangetubu wale watu, wangeacha maovu yao. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Kwamba hawa watu walipata tayari deliverance, walikuwa wameshafunguliwa, lakini wakaendelea kurudi nyuma kufanya yale yale ya nyuma. Praise God. Akasema light kama, akasema alipoangalia ile miji, alipotenda miujiza mingi, alimwona miujiza ni mingi, akasema akaona amerudia hali yake, akasema light kama, akasema akaanza, he started to rebuke them, to curse them. Are we together? Akasema light kama hii miujiza iliyofanyika katika miji ya Zabuloni hii ingefanyika Sodoma na Gomora, wale watu wangetubu na kuacha njia zao. Zabulon, Naftali kote kupita, fanya miujiza mingi. Sema akasema alihuzunika sana moyo kwamba I spend more time kwenye hii miji praying for them, touching them, performing the miracle, lakini ile miji alipoiangalia akaona dark. Kwa nini? Darkness. Kwa sababu hawa watu walipenda kuwa more outside, not inside. Praise God, hallelujah. Hata kama ukitendewa miujiza namna gani, if you like to be more outside, there's no way you can go anywhere. Praise God, hallelujah. You hearing me? If you spend more time outside, there is no way you can see your destiny. No way. No way. If you want to see a big future, if you want to see a bright future, spend more time inside, not outside. Praise God, hallelujah. Ndio maana unaweza kufika kijijini ukaona kibibi kizee kizee kinafanya hivi hivi, kimechoka, kina nguo zina vumbi, lakini ndani kiko vizuri. Anakutoa asubuhi, anakwenda kukulimisha sehemu unakaa unalima na anakurudisha. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Praise God, hallelujah. Kwa sababu gani? Huyu mtu tayari katika ulimwengu wa giza yuko vizuri wapi? Ndani zaidi, sio wapi? Nje anaonekana ananuka, anaonekana na uwezo. We mtoto wewe, we mtoto wewe, mimi bibi yako, lakini shughuli atakushughulikia usiku, atakushughulikia hapo. Praise God, hallelujah. Adui hashawishiki wala haogopi kwa namna ambayo tunaonekana kwa nje. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Adui hashawishiki kwa namna ambayo tunaangalia nje. Praise God, kwa sababu anao wengi mataifani wa kwake aliowapendezesha. Praise God, hallelujah. As a genuine Christian, we must be deep inside. Praise God. We must go back inside. Praise God, hallelujah. If we go back inside, there's no way devil can touch us. We become untouchable because if we spend more time to be inside, if we spend more time to be in the spirit, there is no way devil can touch us. We become untouchable if we spend more time inside. But the covers look good. Cars, beautiful house. Say, this is blessed. No. A blessing is not see this thing you are seeing outside. A great blessing is your relation between you and Jesus. It's a great blessing. A great blessing in your future is your relation between you and Jesus. If you have a nice relationship between you and Jesus, you are so blessed. If you have a strong relationship with Jesus, if you communicate with your master, the one who died for you, praise hallelujah, you are blessed. Indeed, you are blessed. Baraka sio vile ambavyo unaonekana nje. Baraka sio gari ulizokuwa nazo. Praise God, hallelujah. Are we together? How many people outside there, they have many cars. Praise God, hallelujah. Many things. Praise God, hallelujah.
But we call them they are blessed. No. To be blessed is to be strong inside. To spend more time inside with Jesus. Praise God. So if you spend more time inside with Jesus, my dear lovely son and daughter, you are so blessed. If you spend more time outside, and if you are trying to have things of the world, the outside, you are not blessed. Je, Sanga bado anaendelea kusimama na kufundisha kweli ya Kristo? Those are blessing. Are you still preaching the truth? That's a blessing. Kweli inaweza fanyaje kutubadili? To make the real us. Praise God, hallelujah. So it's your time to go back. Go back inside. Go back inside. Go back inside. This is the voice of the Holy Spirit. Go back inside. Na Mungu hatuangalii kwa cover la nje kama wanadamu wanavyoangalia. Praise God. Maana watu wa mataifa wanaangalia cover la nje, hawaangalii ndani. Praise God. Maana wao hawana jicho la rohoni. Praise God. Jicho la rohoni, you don't understand. Jicho la rohoni is the spirit of God inside of you. The spiritual eyes is the spirit of God inside of you. Because he's the one knows our way. He's the one knows where we are going, where we are coming from. Praise God. He's the one knows to connect with the good people. Praise God. So if you are connected with the Spirit of God, it's very easy to see your way. So you should not spend your time outside. It's your time to go back inside and spend your time with Jesus. Spend your time with the Spirit of God. Spend your time to read the Word of God. Go back. Go back. Nyumba nzuri sio ile ambayo inaonekana nje kwa rangi. Nyumba nzuri ni ile ambayo ina amani ndani. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? That's a beautiful house. Nyumba ambayo haina amani ndani. Praise God. Nyumba ambayo ndani chafu afu nje ni nzuri. It's not a good house. Praise God. Utakuta mtu anafika hatua kabisa yule Christian amechelewa ibadani. Nguo alitotaka kuvaa ile nguo si ina tatizo gani? Anachokifanya sema, ngoja nikimbie mara moja na nini pale splash kwanza bwana. Hii nguo imeshaniharibia. Are you hearing me? Tayari nguo nyingine iko rahisi tu kuvaa kanisani. Praise God, hallelujah. Anakimbia mara moja anakwenda splash kwenda kununua nini? Ili, are you hearing me? Praise God, hallelujah. Lakini the genuine one anasema no, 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 no. Hii nguo haiwezi kunipolea. Anachukua kama dela lake, dela ka na kitenge ka church. Lakini mtu ambaye anapenda kuonekana nje, ninakuambia hawezi kwenda kanisani kama nguo aliyokusudia kuvaa imeharibika. I cannot go there. Lakini ambaye ni genuine Christian, yule ambaye anapenda ndani kuwa genuine, yule ambaye anataka kuiona hatima yake, yule ambaye anataka kuona maisha yake, yule ambaye anataka kuona future yake, praise God, anasema oh, dela langu liko wapi? Kaka, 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 na kanga, kaka, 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 kaka. Uf. Why? Kwa sababu the real you, you are not outside, you are inside. Kupendeza kwa mavazi, kupendeza kwa kila aina ya oil unaoitumia, praise God, yeah. Lipstick and everything will never take you anywhere. You spend more time to make sure your cover is good. You spend more time to make your cover look good. Praise God. Utakuta umevaa labda wigi la milioni 1, huna Biblia. Praise God. Mtu anakuja na matatizo, anafika anatuambia, okay, well, I want to teach you something because you need teaching. I pray for you, but I want to guide you. Nataka nitoe mistari ya kusimamia, kuweza kuomba rehema na yale ya kukosea everything. Sina mtumishi, sina Biblia. Yaani sijawahi kununua Biblia, anafanya. Nikasema alipokuja smart, paka hana Biblia, anamtafuta Kristo, anataka. Yaani na umeokoka lini? Mimi huu ni mwaka wa 7 nimeokoka. Yaani mwaka wa 7 ameokoka yani. Kwa maana yake is going for church for fashion.
Kuna faida gani kuwa na vazi uliovaa la shilingi 50,000? Kuna faida gani kuwa na vazi la 200,000? Kuna faida gani kama hauna neno la Mungu? Kuna faida gani? Kuna faida gani? Praise God, hallelujah. Kuna faida gani kwenye maisha yako? Praise God. Kama umesuka nywele nzuri lakini hauna Biblia, kuna faida gani kwenye maisha yako? Praise, to look good and you don't have the word of God, you don't have the Bible. Kuna faida gani? Kuna faida gani? So that's why you can see we spend more time to pray for, we are making mark time kwa watu ambao they don't like Jesus. They want things. Na hao ndio ambao ukisema receive favor. Receive. If you when they receive. Praise God. Your husband is coming. Receive. I see me like money. Hey, hiyo ya kwangu hiyo. To where we are going. Where we are going, children of God.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.